Wakenya wamehimizwa kulipa madeni wanayokopa kutoka kwa mashirika ya mikopo ikiwemo ile ya Hustler Fund hata baada ya serikali kuondoa watu waliokopa chini ya shilingi 1,000 kwenye rekodi ya CRB. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa shirika la kuhifadhi data za mikopo la Metropol, Gideon Kipyakwai. Akizungumza kwenye hafla ya kuhamasisha umma pamoja na wafanyabiashara katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya mikopo katika eneo la Ziwa Victoria mjini Kisumu, ametoa wito kwa mashirika ya kutoa mikopo kuweka wazi data za watu wanaochukua mikopo kutoka kwa mashirika hayo ili kuboresha huduma katika sekta ya mikopo humu nchini.
When government is lending, generally people want to go, there are people who want to go genuinely to get money to build their business, but there are people who want to go to take the money and not repay. We call them serial defaulters. So those people who go and take money and not want to repay, those people, we know them because they are not doing it for the first time. They have done it for a fintech, they have done it for a SACCO, they went to a SACCO, they have done it for Chama, they went to a Chama, they got money and they ran away. They have done it for groups. So those people are known. The solution for enterprise funds, for counties, for microfinance institutions in counties is, and even for the Hustler, and we have worked out now discussions on this, is share data and use the data in the CRB.